Tuna programu hospitali ya Kitete kupitia kitengo cha utengamao, tuna programu yetu ambayo tutaifanya mwezi wa 9 ya kwenda mawilayani kufanya camping au kuweka camp ya kuwaona hawa watoto na kuwasaidia hawa watoto matibabu na vifaa saidizi. Na tutaanza wilaya ya Sikonge, Urambo na Kaliua, ndo tutafika huko. Na hiyo programu bado tunatafuta wadau na tunaomba wadau pia watusaidie kwenye vifaa saidizi, sasa kwenye vifaa saidizi tunatamani tupate vifaa saidizi kwa sababu hawa watoto, kuna watoto wengine wana stage ya kupewa kifaa saidizi kama kiti mwendo au kwa kizungu au kwa Kiingereza tunaita kitaalam ni wheelchair. Sasa kitu ambacho tunakiona ni kwamba kuna watu ambao wanatoa hizi wheelchair lakini wanawatoa kwa hao watoto, lakini hizi wheelchair au viti mwendo si sahihi kwa hawa watoto. Kuna aina ya wheelchair ambazo wenyewe hawa watoto wanapaswa kupewa special wheelchair, wanatengenezewa mwenyewe kulingana na hali yake. Sasa kinachotokea, hawa wanaosaidia hawa watoto wheelchair wanafikiri kwamba wheelchair tu inatolewa tu kwa wale watoto, lakini zile ukimpa wheelchair ambao sio sahihi unamuongezea ulemavu. Kwa hiyo tunashauri na tunatoa elimu kwamba kama una wheelchair unataka kwenda kutoa, basi njoo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete, kitengo cha utengamao. Tuna wabobezi ambao wamesomea wheelchair. Yaani tulipata elimu kubwa tu ya wheelchair, ipi ni ya yupi, ipi inafaa yupi. Kwa hiyo tunatoa rai kama kuna mtu anataka kutoa wheelchair mahali, basi aje atu consult, tutamshauri wheelchair gani kwa nani, kwa mtu gani. Kwa sababu mtoto wa utindio wa ubongo hawezi kukaa kwenye wheelchair ya mtu aliyovunjika mguu, au mtoto wa utindio wa ubongo hawezi kupewa wheelchair ya mtu aliyovunjika spinal cord injury. Hiyo zinakuwa wheelchair mbili tofauti kabisa. Lakini watu wanaonaga tu ile wheelchair ambazo tunaziona hospitalini kule ndo zenyewe, kwamba ukimpa mtoto na mwenyewe mtoto amepata faida. Kwa hiyo tunaomba wadau, tunaomba mashirika ya umma, mashirika binafsi, watu binafsi ambao wana uwezo waje hospitali pale, tuna programu hiyo, waje kama wanahitaji kutusaidia hizo wheelchair, kama wanataka kushiriki katika hiyo programu kwa namna moja au nyingine, waje hospitali ya rufaa ya mkoa waonane na utawala. Kama wanaona shida waje kitengo cha utengamao rehabilitation, watuulizie pale, tutawapeleka kwa utawala, taratibu nyingine zitafuata.